بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala li'tiqad alwajib nahwa as-sahaba لفضيلة الشيخ فلاح بن إسماعيل من دكار رحمه الله تعالى. نفكي قول المؤلف رحمه الله قال: ومما جاء في فضلهم في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Katika nusus zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazozungumzia fadhila za masahaba, قول رسول الله صلى الله عليه وسلم، قول يا Mtume صلى الله عليه وسلم: النجوم أمانة للسماء فإذا ذهبت النجوم أتى السماء ما توعد. Nyota kubakia kwake mbinguni ni amani kwa mbingu. Pindi nyota zitakapoondoka mbinguni, basi mbingu zitajiliwa kile kilichoahidiwa, na itakuwa ni kiyama, wakati mbingu zitakapo pasuka pasuka, idha samaa inshaqqat. Na nyinginezo katika aya zinazozungumzia yale yatakayojiri siku ya kiyama. Wa ana amanatun li ashabi, na mimi ni amani kubakia kwangu kwa ajili ya masahaba wangu. Fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, kiondoka mimi yatawajilia masahaba wangu yale walioahidiwa. Wa ashabi amanatun li ummati, na masahaba wangu ni amani kwa umma wangu maadamu wako hai. Fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun, masahaba wangu wakiondoka basi umma wangu utajiliwa kile walichoahidiwa. قال رحمه الله: قال شيخنا حماد الأنصاري رحمه الله المحدث محدث المدينة، قال: ذكر الله سبحانه للنجوم ثلاثة أوصاف. نهيني فائدة عظيمة جدا أمتاج الشيخ حماد الأنصاري. أسمى الله سبحانه وتعالى ametaja sifa tatu za nyota katika kitabu chake, na hizi sifa tatu ndiyo kazi za nyota. Hakuna kazi nyingine ya nyota zaidi ya hizi tatu. Faqala ta'ala, Allah akasema: wazayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha wa hifdha dhalika taqdirul azizil alim. وقال تعالى: ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. وقال تعالى: وعلامات وبالنجم هم يهتدون. Mambo haya matatu. Kwa nyota ni azina, ni zinatu samaa, ni pambo la mbingu. Nyota ni pambo mbingu. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih. Kadhalika nyota ni rujuman lishayatin, mashaitani wanapokwenda kusikiliza siri juu hupigwa kwa nyota wakachomwa. Kwa nyota hutumika kupigwa nazo mashaitani. Na nyota ni alama ambazo watu hujua njia kwa kupitia nyota. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Watu huzifuata zile nyota wakajua njia baharini na nchi kavu, katika majangwa. Yoyote atakayekwambia nyota ina zaidi ya hizi kazi tatu, muongo. Hizi kazi tatu ndio Allah alizozitaja, ni mapambo za kupiga mashetani, na nyota humfahamisha mtu njia. Akakwambia mtu kuwa nyota yangu ya ng'ara, kadhab, hana nyota hata moja, hana jiwe hapa ardhini, wacha nyota juu ya mbingu, tofali kokoto hana hapa duniani, wacha kwenye ardhi, wacha juu kuwa na nyota yake. Yule bwana anaangaliliwa akaonekana nyota yake, hakuna nyota yako kule juu. Nani anakuambia yako? Zote anazimiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wala mimi hakuna mwenye nyota, muongo mkubwa. Kwa mtu akwambia mimi nakuangalilia nyota yako, kadhab, muongo. Na hili msilione ni la wale watu wa mahando. Kuna watu wasoma migazeti kubwa, jamaa fungua gazeti yasoma stars. Upuzi mtupu. Ushirikina ndani ya magazeti ya watu waliovaa matai, wafanya ushirikina ndani. Na ukisoma ile ni kama umemjilia nani? Kuhani, kama walivyotaja ulama. Ukisoma ile stars katika gazeti, ukisoma tu hivi, usisadikishe, swala yako siku 40 haikubaliwi. Lam tuqbal salatu 40 yawma, siku 40 swala yako haikubaliwi, sababu ni kama umekwenda kwa kuhani. Na ukiziamini, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, umekufuru yale aliyoteremshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ata kahinan au arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Sasa wewe umeketi waangalia pale, si nyota fulani, mimi nazaliwa mwezi fulani, kwa hivyo mimi nina bahati, mimi nina nuksi. Hakuna nyota inayohusiana na wewe, la kwa baba, la kwa babu, la kwa ammi, hazihusiana na wewe chochote. Uongo mtupu. Nyota kazi yake ni mambo haya mangapi? Matatu basi, hakuna njia. Qala al-allamah Hammad al-Ansari, fan-nujumu tuzayyinu as-samaa, nyota hupamba mbingu. Wakadha at-tamassuku bi'aqidati as-sahabati radiyallahu anhum yuzayyinu man tamassaka bihi. I wallah. Kadhalika kushikamana na itikadi ya masahaba, aqida ya masahaba radhiyallahu anhum, humpamba yule anayeshikamana nayo, humpamba bwana. Ukishikamana na mfumo wa masahaba na manhaju salaf, Allah atakupamba mpaka mtu akikuona tu akumbuka tauhid, akumbuka sunna. Kuna kitu waweza kuwa wafanya tu kawaida tu, hii pia sunna hii, sababu wajulikana wafuata sunna. Lakini jamaa zetu wakifanya itajulikana yule jamaa hayumo, hii mnaitoa wapi? Mwambie. Na pengine labda ni sawa hiyo, katika zile nyingi ambazo ni makosa makosa, zile rongi rongi kibao, kuna mmoja labda ampata pia ile aliyopata watu waambia hii hiyo mtoa wapi? Sababu ashazoeleka yeye wrong wrong tu, sio? Wanujumu rujumun lishayatin, na nyota hutumika kuwapura, kuwapiga mashetani kule juu wanapokwenda kusikiliza siri. Wakadha manhaju sahaba wa aqwaluhum fiha ar-radd ala ahli al-bid'i wal ahwa wa qam'u batilihim. Kadhalika manhaji ya masahaba na maneno ya masahaba ndani yake mnakuwarudi watu wa bid'a na wanaofuata matamanio ya nafsi na kuzikandika kisawasawa zile batili zinazokuja nazo. Na hakuna katika saha ya da'wa manhaj inawatandika ahlu bid'a kwa kila namna kama manhaj ya masahaba, sababu haikubali bid'a kabisa. Manhaj ya masahaba ni vile dini ilivyokuja na Mtume sana, vile vile, hakuna kubadilika kulia wala kushoto.
والنجوم علامات يهتدى بها في الأسفار وغيرها، كذلك nyota ni alama ambazo watu huongoka nazo na kujua njia katika safari na sehemu nyinginezo. Qala wa nahju as-sahabati radiyallahu anhum yuhtada bihi fi ma'rifati al-haqqi wa ma'rifati dini llahi wa sunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika mfumo wa masahaba, mtu huongoka na kuijua haki na kujua dini ya Allah na kujua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia manhaji ya masahaba. فكما أن نجوم أصل في هذه الأوصاف الثلاثة فكذلك الصحابة رضي الله عنهم لا يعرف الحق إلا إذا قالوه أو عملوا به. كما vile nyota ndio asli katika hizi sifa tatu tulizozitaja zake, kadhalika masahaba radhiallahu anhum huwezi kuijua haki isipokuwa kwa kile walichokisema wao au kukitendea kazi. Akasema فوجود النبي صلى الله عليه وسلم أمان لأصحابه من الاختلاف والافتراق. Kule kuwepo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amani kwa masahaba wake kutokamana na kukhtalifiana na kufarikiana. Kama qala Rasulullah sallam wa ana amanatun li ashabi fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun. Na hii tumeeleza. ووجود الصحابة رضي الله عنهم أمان للأمة من التفرق والاختلاف. Na kuwepo kwa masahaba katika huu umma ni amani kwa huu umma kutokamana na kukhtalifiana na kufarikiana. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana amanatun li ashabi, na mimi ni amana, ni amani kwa masahaba wangu, nikiondoka masahaba wangu tutawapata. Na hapa sema wa ashabi amanatun li ummati fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Kwa hivyo ikhtilaf na iftiraq itapatikana baada ya masahaba kuondoka. وذهاب النبي صلى الله عليه وسلم وذهاب أصحابه رضي الله عنهم سبب عظيم لوجود الخوف والفتن والتنازع. Kuondoka kwa Mtume sallam na kuondoka kwa masahaba ni sababu kubwa ya kupatikana hofu na fitna na mizozo. Kama anna dhahaba an-nujum sababun li kharabi al-alami wa fasadihi, kama vile kuondoka kwa nyota ni sababu ya kuharibika ulimwengu na kufisidika. An-nujumu amanatun lis-samaa fa idha dhahabat an-nujumu ata as-samaa ma tu'ad. وقال القرطبي رحمه الله، الإمام القرطبي يسمى يعني أن أصحابه ما داموا موجودين كان الدين قائما والحق ظاهرا والنصر على الأعداء حاصلا. Maana yake ni kwa masahaba maadamu wako basi dini ya Uislamu itasimama na haki itakuwa ni yenye kushinda na nusra juu ya maadui wa Allah itapatikana. ولما ذهب أصحابه غلبت الأهواء وأديلت الأعداء. Masahaba walipoondoka bid'a zikaghilibu, kwa bid'a zimeenea kweli kweli, uzushi katika dini. Kadhalika maadui wakati mwingine wakawa washinda Waislamu, wakati mwingine washinda wao, ikawa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, udilat al-a'da. Wala yazalu amru ad-din mutanaqisan, na jambo la dini halijawacha kuwa na upungufu kila masiku yakisonga mbele. Wajidduhu naqisan, ile nguvu ya Uislamu yapungua kila ukisonga mbele. Ila an la yabqa ala dhahri al-ardi ahadun yaqulu Allah Allah, mpaka itafikia wakati kabla ya kiyama hakutabakia katika ardhi mtu anayesema Allah. Wa huwa alladhi wu'idat bihi ummatuhu, na hili ndilo ambalo limeahidiwa kutokea katika huu umma mwisho. Wallahu ta'ala a'lam. Hii ni hadithi mojawapo hadithi inaonyesha fadhila kubwa ya kubakia kwa masahaba.
Katika huu umma. Fadlakum ya masahaba katika huu umma. Hadithi nyingine, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala ya'ti 'ala an-nasi zamanun, zitawajilia watu zama, yaghzu fi'amun minan nas, kikundi cha watu waumini watapigana vita jihad fi sabilillah. Fayuqalu lahum, kisha watasema, fikum man ra'a rasulullah, je, yuko katika hili jeshi aliyemuona Mtume sallam, yani yuko sahaba? Fayaquluna na'am, fayuftahu lahum, sema ndiyo, Allah atawapa ushindi. Yani kuwepo kwa yule sahaba katika lile jeshi ni sababu ya Allah kuwapa nusra. Thumma yaghzu fi'amun minan nas, kisha kundi lingine litakwenda vitani pigana jihad fi sabilillah. Fayuqalu fikum man ra'a man sahiba rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yupo katika nyinyi aliyemuona yule aliyesuhubiana na Mtume sallam. Na hapa nani hao? Attabi'un, ndio wanakusudiwa. Fayaquluna na'am, fayuftahu lahum, sema ndio, wako walioona masahaba katika tabi'in, Allah atawapa fath, ushindi. Thumma yaghzu fi'amun minan nas fayuqalu lahum hal fikum man ra'a man sahiba rasul Allah sallallahu alaihi wasallam, nao ni atba'u at-tabi'in, yuko katika atba'u at-tabi'in hapa. Fayaquluna na'am, fayuftahu lahum, sema ndio, Allah awape ushindi. Tizama namna fadhila kubwa Allah alizowapa masahaba. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل النار إن شاء الله من أصحاب الشجرة أحد, hakuna atakayeingia motoni insha Allah katika wale waliotoa bai'a kwa Mtume sallama chini ya mti hata mmoja. Maelezo ya hadithi alipokea Imam Muslim, qawluhu sallallahu alayhi wasallam la yadkhulu an-nara insha Allah min ashabi ash-shajarati ahad. Qala an-Nawawi قال العلماء معناه لا يدخلها أحد منهم قطعا, haingii motoni hata mtu mmoja katika masahaba waliohudhuria kutoa bai'a chini ya mti katika sulh al-Hudaybiyah, kama sarraha bihi fi al-hadith alladhi qablahu hadith Hatib, wa inma qala in sha Allah litabarruki la lishakki, sema in sha Allah kutaka baraka wala sio kwa sababu ya shaka, wote wenda peponi. وحديث حاطب ابن أبي بلتعة رضي الله عنه وخرجه مسلم في صحيحه عن جابر رضي الله عنه أن عبدا لحاطب جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يشكو حاطبا فقال يا رسول الله ليدخلن حاطب النار. Alikuja mtumwa wa Hatib kumshtakia Mtume sana kuhusu Hatib, akasema Hatib ataingia motoni. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذبت لا يدخلها, umesema makosa, umefanya makosa katika maneno yako, si kweli. Hatib haingii motoni. Fa innahu shahida Badran wal Hudaybiyah, ameshuhudia vita vya Badr na sulh al-Hudaybiyah, alitoa bai'a, na mimi nishawaambia hata ingia motoni yule alitoa bai'a katika Hudaybiyah ambao walikuwa ni zaidi ya 1000 na takriban 1500 masahaba wale waliotoa bai'a kwa Mtume sallallahu. إلى غير ذلك من الأحاديث الكثيرة التي تبين فضل الصحابة رضي الله عنهم أو طائفة منهم أو بعضهم، مما يدل دلالة واضحة على علو منزلتهم وعظيم فضلهم لسابقتهم وصدقهم وإخلاصهم في دين الله تبارك وتعالى. Sema na nyinginezo katika hadith nyingi sana ambazo zabainisha fadhila ya masahaba au kundi la masahaba, kama hapa wale waliotoa bai'a ya Hudaybiyah wanakusudiwa hapa katika hadithi hii au baadhi yao, na hii ni dalili ya wazi juu ya cheo kikubwa cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na fadhila kubwa walionayo, kwa sababu wao wametangulia katika hii dini na ndio wa kweli katika hii dini na ndio walio na ikhlas katika dini ya Allah kuliko mtu yoyote mwingine baada yao. Wallahu ta'ala a'lam. نكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.
Barakallahu.